Tuondoke. Tuondoke bwana. Nyanyuka tuondoke.
Hivi Sekuti, kwa nini ulimwacha yule mtu pale?
Nani?
Yule jamaa alikuja kwenye ile meza yetu.
Sasa wewe ulitakaje?
Mimi nilitaka umtimue.
Sasa nimtimue, kosa lake nini?
Mwenzio pale alikuja eti ananitongoza.
Sasa kukutongoza ni kosa?
Kwani Sekuti, hivi mimi ni dada yako au mkeo?
Katika makubaliano yetu wewe ni mke wangu,
Sasa iweje mtu anitongoza alafu umwangalie tu na muachia achia tu alafu unaongea simple kila size, yani kama vile mimi sio mkeo. Yaani unaona kawaida hata ushtuki. Kwa nini?
si ndio makubaliano yetu?
Yapi?
Nailati, tumekubaliana utafute mwanamume ambaye anakufaa, ambaye anaweza kuziba pengo la mdogo wangu. Sasa unafikiri utampataje? Ili umpate mwanamume wa namna hiyo, akuone na ajitokeze kama vile akutongoze, alafu wewe ndio unaweza kumpima, na mimi lazima nikupe uhuru wa kumpata huyo mtu. Maana halisi ya makubaliano hayo ni mimi kukupa uhuru wewe wa kuchagua. Sasa nisipokupa uhuru, nini maana ya makubaliano yetu? Ndio maana mimi pale nilipomuona mtu kama vile amejitokeza na nikamwangalia kwa namna moja ama nyingine, namuona na ana namna gani, mimi nikaona niache ile nafasi, maana sikumsumbua.
Kwa hiyo uwezo wa ufahamu wa akili yako umeishia hapo. Akili zako zote yani umekaa ukaona kwamba yule mimi ndo mwanaume ambaye ananifaa. Unahisi kwamba yule ndo anaweza akawa chaguo langu.
Sasa mimi ndio siwezi kujua, mimi nitajuaje? Ila mimi ninachojua katika namna moja ama nyingine ndivyo unavyoweza kumpata. Lazima tutoke kama vile na upate nafasi kama ile ya kukutana na watu tofauti tofauti, na naamini utampata tu, ijapokuwa tujui atakuwa nani, itakuwa lini na wapi, iwe barabarani au sehemu kama ile pale grocery, iwe dukani, sokoni au mahali popote pale, ili mradi wewe umpate. Lakini kwa namna moja ama nyingine ndio unaweza kumpata.
Ya kwangu?
Ndio, vyako. Kama kawaida yetu.
Yaani uchoki mume wangu, kila siku ukirudi zawadi, kila siku na vifurushi.
Sasa ndio kitu ninachokumbuka. Nikiwa narudi nyumbani nakumbuka lazima nibebe zawadi. Mpaka uzichoke hizo. Napenda sana vitu hivi.
Asante.
Haya.
Kila mtu na mtu, unajua tena.
Sawa.
Asante.
Haya.
Pole.
Niwekee chaji tu. Wewe. Sasa kwa nini unanitisha? Unajua umenishtua sana. Unajua mimi nimejua umeshikwa na umeme. Unanistua bwana.
Ah, Mungu wangu.
Usipende kutishatisha. Hii ni hatari sasa.
Hivi Sekuti, wewe si fundi umeme wewe?
Kwa hiyo
Hivi mtu akishikwa na umeme, naona usio kumshika kweli?
da. Alafu kweli unajua tumekung'utwa wote na umeme. Ah, isee. Unajua akili yangu ni nini nafikiria kukusaidia tu ile aisee. Ah, afu usipende kufanya vitu kama hivi bwana, ni hatari sasa namna hii. Unaona? Da. Akili yangu haijakuwa hapo kabisa.
Hivi Sekuti, unanipenda kweli?
Ndio nakupenda.
Unanipenda kiasi gani?
Nakupenda sana.
Asante. Yaani hata mimi nakupenda sana.
Asante.
Sekuti,
Naam.
njoo.
Unataka nini Nailati?
Sebleni bana.
Haya, nakuja. Mwanamke huyu. Hapana, mwanamke msumbufu. Haya. Nasemaje?
Ile CD yangu ya taarabu umeweka wapi?
CD umeangalia pale hujaiona?
Hamna pale, ndio maana nimekuita uje unisaidie.
CD ipo pale.
Sekuti. Sasa kwa nini unakuwa mbishi hivyo? Mimi pale nimeangalia hamna CD.
Wewe ndo mbishi. Mimi nakwambia CD ipo. Nani aichukue pale? Wewe nenda kaitazama utaiona.
Haujaweka chumbani kwako?
Niweke chumbani kwangu CD la nini?
Nenda basi kanitafutie.
CD nimekwambia CD ipo, iko hapa. CD si ya tarabu si. Shika.
Mimi bwana Sekuti sitaki CD.
Sasa wewe umenisumbua mimi, unasema unataka CD ya tarabu. Si ndio hii?
Kwani Sekuti mtoto mdogo? Wewe kusoma ujue hata picha huwezi kuangalia.
Picha gani sasa?
Kwa hiyo hata hivi nilivyo, yani hata huwezi chochote. Eh?
Sasa ni si nini? Wakati mimi shemeji yangu.
Utanitesa hivi mpaka lini?
Kivipi sasa?
Tunaishije humu ndani?
Kivipi?
Mimi ni nani yako?
Shemeji yangu.
Shemeji. Na ile ndoa tuliofunga?
Haya mambo si tulishaweka sawa. Kila kitu tumekiweka sawa. Si mimi na wewe? Tukakaa na sasa hivi amekuwa sawa. Sasa nini tena?
Mimi kwa upande wangu hayako sawa.
Kwa nini sasa yasiwe sawa?
Kwani mara ya mwisho uliniambia nini?
Wapi?
Tulipokaa tukayapanga haya.
Mimi si nilikwambia tafuta mwanamume mwingine unaona anafaa ili azibe pengo la mdogo wangu.
Sawa. Na umenipa mimi hiyo option ya kuchagua. Na mimi nimefanya hiyo kazi. Nimetafuta huyo mwanaume ambaye ataziba pengo la mdogo wako. Nimeona ni wewe ndo unayenifaa.
Hebu kuwa na akili wewe. Mimi ni shemeji yako.
Kwa nini ulinioa?
Kwani sijakwambia nimekuwa kwa lengo gani? Hujui lengo langu ni nini?
Mimi hilo sielewi. Ninachohitaji mimi ni haki yangu tu, basi.
Haki gani sasa?
Haki ya ndoa.
Nimeshakwambia tafuta mwanamume mwingine anayekufaa. Isitoshe mimi nishakwambia kwamba mimi nina mchumba wangu na tunaelewana sana.
Unasemaje wewe Sekuti? Hivi unajua kuwa mimi ni mkeo? Tena ni mke halali wa ndoa. Inakuwaje unanijibu majibu kama hayo?
Lakini Nailati, ili jambo si nilikwambia toka siku ya kwanza. Siku ile tulipokaa si nilikwambia? Mimi si nishakwambia hii taarifa. Toka tulipokaa siku zile nilikwambia. Huijui wewe?
Mimi hiyo sielewi kabisa. Na habari yako ya ushemeji ifute kabisa. Sitaki kuelewa kabisa kuhusu swala hilo. Mimi ninachokijua wewe na mimi ni mtu na mke wake. Siwezi kuteseka wakati mali ni yangu bana.
Mimi nimekuruhusu utafute mwanamume mwingine. Wewe haustahili kuwa mimi mpenzi wangu. Wewe ni mke wa aliyekuwa mdogo wangu. Tena mdogo wangu wenyewe ni mdogo wangu wa damu na tulikuwa tunaelewana sana. Toka nitoke na mimi. Isitoshe kama nilivyokuambia, mimi nina mchumba wangu. Hivyo hujisikia aibu?
Sasa mimi nanusu nini? Mithali umenioa, basi nipe haki yangu.
Mimi sifanyi ujinga huo.
Eh? Aha. Kwa unaleta ujeuri, si ndio manake?
Jeuri ya nini sasa?
Unaniletea ujeuri Sekuti. Unataka ukoo wako ukutenge? Eh? Unataka wewe mwanamke wako umkose? Wewe unajifanya mjanja. Sasa wewe mwaga mboga, mimi nitamwaga ugali. Nitanyanyua mguu wangu hapa, nitaenda kwenu, nitawaeleza familia yako kwa umenioa tu kwa kuniangalia kwa macho. Hayo mengine atakayojiri Utajua wewe.
Sasa sikiliza, huko unapotaka kufika sio. Hivi kwa nini ugomvi wa ndani tunataka tupeleke hadi nje? Haya mambo ni mambo ya ndani mimi na wewe. Kwa nini utoke yaani tufikie huko kote? Kwa nini? Eh? Unataka uende kule kusema kwenye familia yangu. Wewe hujui mimi itanitenga. Na ikishanitenga mimi naweza nikawa na laana. Nitaishi vipi? Unataka nipate shida? Haya mambo ya kumalizana mimi na wewe humu ndani.
Sawa. Uko tayari?
Sawa.
Kuanzia leo tunalala wote.
Sasa hivi inabidi unipe muda kwa sababu kuna mambo na mimi niyaweke sawa. Ila tafadhali naomba usije ukaniharibia kwa mpenzi wangu. Tunaelewana sana mimi na mchumba wangu. Sawa.
Awe na heshima.
Da. Huu sasa mtihani. Huyu shemeji amekumbwa na pepo gani? Mbona mwanzo alikuwa na msimamo mzuri sana na alilifikia sana jambo hili. Sasa inakuwaje tena? Mimi nilifanya hivi kwa nia nzuri. Sasa yeye anataka kutoa siri. Akitoa hii siri mimi ukosi utanitenga. Utanielewaje? Lazima utanitenga. Na ukinitenga si nitakuwa na laana mimi. Da. Hapa ni lazima nitumie akili ya kiutu uzima. La sivyo kila kitu kitaharibika. Yaani mimi siwezi kuhusiana na mke wa mdogo wangu hata mara moja. Itabidi niendelee kumpiga danadana ya kisiasa mpaka utakapopatikana ufumbuzi. Maana nikifanya mchezo hata mchumba wangu hatanielewa. Wacha niende naye sawa, ila swala la mapenzi aandike ameumia, siwezi.
Sekuti, leo nina jambo zito nataka nikwambie
Linahusu nini?
kuhusu hali yangu.
Imefanyaje? Sasa mbona uniambie? Unaniangalia tu usoni. Sema.
Unanipenda?
Hilo swali sio mara ya kwanza wewe kuniuliza. Na mara zote ukiniuliza mimi nakujibu.
Wewe nijibu tu tena.
Ndiyo nakupenda.
Unanipenda kiasi gani?
Hata ile swali nishai kukujibu pia.
Rudia tena.
Sana tu kuliko unavyofikiria.
Asante. Ila mimi na ujauzito.
Unasema?
Ni mjamzito mimi.
Wa nani?
Sasa utakuwa wa nani kama sio marehemu mume wangu?
Una uhakika?
Ndiyo. Maana sijawahi kutoka kwenye ndoa yangu. Na mara ya mwisho mimi kukutana nimekutana na mume wangu, ndio yakatokea haya yaliyotokea.
Ni jambo la heri au wewe unasemaje?
Ni sawa, ila nina ombi.
Lipi?
Naomba mtoto atakapozaliwa awe wa kwako.
Sasa kumbe mtoto ni wa nani?
Sio kama unavyofikiria. Ningeomba mtoto atakapokuja kuzaliwa asijue kuwa baba yake ni marehemu. Naomba na hii mimba iwe ya kwako. Akija kuzaliwa mwanangu ajue wewe ndio baba yake mzazi. Nisingependa ajue kuwa hana baba.
Mimi sioni kama hilo ni tatizo. Kwa sababu hata ukiangalia ni kweli mimi babake. Kwa hiyo wala usijali.
Nilikuwa naomba hii iwe siri yetu. Asijue mtu mwingine yoyote yule. Ibaki kwa kwangu na kwako.
Hilo nalo usihofu. Ila na mimi nina ombi.
Ombi gani?
Yule mchumba wangu nilokuambia amesema anakuja.
Kwa hiyo
Unajua nilikuwa sijamwambia chochote kuhusu mimi kukuoa wewe.
kwa nini hujamwambia?
Nilikuwa naogopa tu.
Sasa unaogopa nini?
Hivi mathalan ingekuwa ni wewe, mtu akakueleza tu jambo kama hili tu kijuu juu, ungemuelewa?
Sekuti, kwenye ukweli huwezi kuficha. Anachotakiwa yeye aelewe tu.
Okay, sawa. Nitamwambia, lakini ni vyema nikamsubiri akifika, nimueleze tukiwa ana kwa ana. Hili jambo ni zito sana. Siwezi kumwambia mtu juu juu kwenye simu.
Ila umwambie akija awe na heshima.
Ina maana gani sasa?
Aniheshimu, mimi ni mkeo.
Atakapofika nitamueleza kila kitu kuhusu mimi na wewe, kwamba tunakaa hapa kama kiini macho tu, kila kitu tulivyopanga.
Subutu. Kwa hiyo unataka kumwambia mpaka hii mimba sio ya kwako?
Sasa yeye atajuaje kama wewe una ujauzito? Wewe unaonekana hapo kama mjamzito?
Sekuti, usinifanye mimi kama mtoto mdogo. Na huyo hawara yako anatakiwa akija hapa awe na heshima. Na ajue kabisa hapa anakuja kwa nani. Kama unaleta ubishi, ni heri asije. Maana hamtaishi kwa amani humu ndani. Mimi na Ilati nitavuruga kila kitu, unanifahamu vizuri.
Nini sasa unataka kufanya? Acha bwana, usifanye hivyo. Alafu usipende kumuita mchumba wangu mimi Hawara.
Umemuoa yule
Bado mke wangu.
na mimi sasa
Lakini wewe ni mke wangu kwa makubaliano maalum. Yule ni mchumba wangu ambaye ndo atakayekuwa mke wangu halisi.
mimi ndo nishasema akija hapa awe mpole, awe na adabu zake na aniheshimu mimi kama mama mwenye nyumba. Ajue kabisa yeye ni mwizi. Na mkiniletea ujeuri nitamfanya kitu hicho ambacho hutokuja kusahau kwenye maisha yako. Yaani wewe ni wa kwangu mimi. Sasa mje kuniletea ubishi hapa ndani. Mtapaona pachungu.
Bado sijakuelewa Sekuti. Hebu nyosha maelezo.
Kwani mpenzi wangu, wewe taarifa za msiba ukuwa nazo?
Nilisikia na iliniuma sana. Nilipanga nije, ila kuna baadhi ya matatizo yakatokea nikachelewa. Pole sana. Lakini hiki unachoniambia mbona kiendani kabisa?
Hebu kuwa na imani na mimi. Mimi sikufanya hiki kitu kwa lengo baya. Sikuwa na lengo lingine zaidi ya hilo nilokuambia hapo.
Mwisho wake ni nini sasa?
Nimemwambia atafute mwanamume mwingine atakayemwona anafaa awe naye.
Sekuti, ni kweli umethibitisha kweli kwamba ulali na uishi ni jiwe?
Grace, hebu niamini ninachosema. Mimi siwezi kuwa mjinga kiasi hicho wa kufanya mambo kama hayo. Ni mapenzi yangu tu kwa mdogo wangu. Sikutaka mali zake zichezewe na watu wengine ambao hawajui kabisa uchungu wa kuzitafuta zile mali
Kwa hiyo mali zote umemkabidhi
zote, hata zile ambazo yeye alikuwa hajui. Mimi nimemtambulisha na amezijua, na zote nimemkabidhi.
kwa mapenzi gani Sekuti?
Na sio mapenzi, ni haki tu.
Bali haki gani? Hakuna haki duniani.
Na hilo ndio tatizo mpenzi wangu. Mara nyingi mtu anapokufa akaacha mali, huku nyuma mali zao zinadhulumiwa.
Kwa hiyo
Mimi sikutaka itokee hivyo.
haingii akilini. Nitaamini vipi?
Nisubiri. Vipi?
Njoo huku nakuhitaji.
Kuna nini naye?
Twende chumbani.
Wewe si unajua mimi na mgeni huko.
We, sitaki ubishani hapa.
Unataka amani au hutaki?
Nakuja baby.
Haya, niambie. Hizo zamu umepangaje?
Zamu gani?
Za kulala?
Kulala wapi?
Kwangu mimi na kwa wewe kimada wako.
Wewe mjinga nini? Toka lini mimi nikalala na wewe hapa?
Unasemaje wewe?
Unajua wewe utaniharibia kwa mchumba wangu. Hawezi kunielewa, hebu niache.
Ha? Sasa mimi si mkeo.
Mke gani?
Wewe. Alafu hizo siku ulizoniambia nikupe bado.
Alafu wewe unajua wewe una ujauzito. Kwa nini utulie wewe?
Mimi sio situlii. Hii mimba inatakiwa ikuzwe.
Unajua mimi nimechoka na upuzi wako. Hebu nipishe niondoke mimi.
Eh? Kwa hiyo tunachokiongea hapa upuzi. Hivi si unajua kama hii mimba ni ya kwako na ni lazima uikuze wewe.
Na unajua kabisa kuna mimi na mgeni wenyewe kaja tu mara moja. Hivi kwa nini usiniache nikamalizana na mgeni wangu?
Okay. Leo nakuruhusu kalale na kimada wako. Lakini kesho zamu yangu mimi. Sawa?
Ah, asante.
Ah, subiri kwanza.
Sasa nisubiri nini? Si umeniambia nende?
Unaondokaje bila kunikumbatia? Haya, nikumbatie. Haya, nikumbatie.
Ah.
Kumbatia hapa.
Mimi sifanyi bwana kazi mimi. Hebu nipishe niende bwana.
Unataka nikuharibie?
Da. Ah, Pishe.
Hey! Ndio nini hivyo? Yaani unikumbatia kwa hasira kiasi hicho?
Tayari, hebu niache nende.
Bado.
Sasa unataka nini tena? Hebu niache nende.
Rudia tena. Tena nikumbatie kwa furaha. Sasa je, mambo si haya. Umenikumbatia vizuri hivi ndo napenda sasa. Alafu nahisi kama umekasirika, umekunja uso eh? Kama ukifanya hivyo utaanza kunikumbatia tena upya na humu ndani utakuwa utoki. Alafu tuone ukinuka mkojo wako huo. Eh. Tutalala humu leo. Eh, hivyo ndo napenda sasa. Cheka basi. Umefurahi? Ah, subiri bado.
Bado nini sasa tena?
Ni chumu. Ah, sio hapo. Chumu hapa.
Na mchumba wangu kule.
Haya, basi nenda. Wewe. Sasa nimekuruhusu hivyo kiharaka haraka, yani kama vile kuna kule kuna almasi. Au twende wote? Ah, twende.
Niache nende, mbona nini? Mbona kila kitu nimefanya?
Na hapa.
Vipi?
Usinisogelee.
Kwani kuna nini sasa tena?
Wewe muda si mrefu hapa ulikuwa unajilambua na kujioshaosha, lakini Mungu hamfichi mnafiki. Umetoka kufanya nini na huyo mkeo?
Mbona hakukuwa na kitu chochote kibaya huko tulichofanya?
Acha kunifanya mimi mtoto mdogo. Najua kila kinachoendelea. Sina sababu ya kujua ukweli. Lo, Sekuti, ni tamaa gani hiyo iliyokufanya mpaka uchanganyikiwe kiasi hicho? Hata kwa mke wa mdogo wako.
Mpenzi wangu, unanikosea. Unifikiria sivyo kabisa.
Sina muda wa kukusikiliza. Sitaki kusikia huo utumbo wako.